Furahi kwa jinsi mlivyotumia kikao kazi hiki pamoja na vilivyofanyika awali kufanya uchambuzi wa sheria za kazi, hususan ile ya fidia kwa wafanyakazi na kutoa maoni ya kuboresha sheria hiyo. Waheshimiwa majaji, naomba kuwathibitishia kuwa tunayachukulia maoni yenu kwa uzito mkubwa. Maoni mliyoyatoa ya kuboresha kifungu cha 39(2) cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura 263 kilichoweka ukomo wa muda wa kuwasilisha madai bila kutoa wigo wa kupokea madai hayo iwapo kuna sababu za msingi za kucheleweshwa, tumefanyia kazi na maboresho hayo kuwa sehemu ya mswada wa marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii uliosomwa bungeni kwa mara ya kwanza tarehe 15 Februari 2024. Aidha, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa kushirikiana na kurugenzi ya hifadhi ya jamii iliyo chini ya wizara ninayoisimamia wanaendelea na uchambuzi wa maboresho mengine ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi mlioyatoa.
Na ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia kwamba lengo la vyombo vyote vya dola ni ustawi wa wananchi. Sasa huu mfuko unagusa ustawi wa wananchi, kwa sababu unaweza kuwa unamtegemea mama, unamtegemea kaka, akapata ajali akafariki, ule ustawi wa familia unaweza kutoweka kama hakuna mfuko ambao unaweza kubeba lile jukumu. Kwa hiyo huu mfuko ni mfuko muhimu mno mno.
Kikao hiki ni cha tano cha kukutana na taasisi hizi, na madhumuni ni kujengeana uelewa wa pamoja katika masuala yanayohusika na sheria za kazi, na kipaumbele zaidi of course ikiwa kwa ile sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Kuna mambo ambayo tunayagundua wakati tunavyoendelea kutekeleza maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, ili haya yafanikiwe vizuri, ushirikishwaji huu unaibua maeneo mbalimbali ambayo baadaye yataweza kuletwa kwako kwa mapendekezo ya kuboresha sheria hii ili utendaji wetu wa WCF na wengine wanaosimamia sheria hii waweze kuwa na ufanisi zaidi.